Miongo miwili sasa. Naomba niwakumbushe jambo wa Tanzania. Tulipokuwa bunge la mwaka wa awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya tano, nyinyi mnaokaa bungeni sio wageni. Tulipitisha azimio la bomba la mafuta. Hebu niwaombe mkarudi kwenye kumbukumbu ya azimio lile. Maana sijui kama kuna kawivu au kuna wasaka vyeo, mimi sielewi. Ukiangalia azimio la bomba la mafuta, tulifuta kodi zote za kusafirisha mafuta kwenye bomba. Zote tulifuta, ni zero. Tunachokipata sisi ni uwekezaji wa trilioni 8.7. Lakini hazikuwepo hizi kelele. Sasa sijui kimetokea kitu gani. Mimi nadhani tumwachie rais atimize ndoto zake. Naamini taasisi ya rais na watu wengi. Si kweli kama kwamba wanavyozungumza mitandaoni hakuna watu waliofanya research. Ikulu imefanya research, lakini pia na sisi wabunge baadhi tumeenda kuona, na kuona ni kuamini, na si kwamba wale wanaozungumza wao wana uwezo mkubwa sana. Unaweza ukawa una uwezo wa mdomoni lakini huna uchumi wala hujui mateso yaliyoko bandarini. Ukabaki tu kushinda mitandaoni, kuandika wenzio, kupinga. Niombe wa Tanzania tuunge mkono azimio hili. Kama kuna mapungufu yakasimame sasa kwenye mkataba wenyewe. Tunachokijadili sasa hivi ni makubaliano ya nchi na nchi. Na mimi naamini maneno yanayoandikwa kwenye mitandao sio kweli, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais Samia atastaafu naye ataishi maisha kama ya kwetu. Si sahihi kwamba atafunga mkataba ambao hauna maslahi kwenye taifa hili. Labda yeye hawa akimaliza urais anahama Tanzania. Hapana, tusikatishane tamaa. Lakini turudi nyuma wa Tanzania. Hakuna mradi mkubwa wa kimkakati tumeufanya kwenye awamu zote bila kuwa na kelele. Na kelele hizi zinatengenezwa na watu wasiotakia maendeleo nchi yetu. Nakumbuka mimi nilikuwa kamati ya nishati na madini wakati wa uanzishwaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kulikuwa na mbwela nyingi sana kuliko hata hizi. Tutaua ekolojia, sijui vyura wa kihansi, sijui vitu gani. Rais wa awamu ya tano akasema tunajenga bwawa. Leo imekuwa siasa, kila mtu anaombea kula huko majimboni. Walipinga baadhi ya watu wa CCM, lakini pia vyama vya upinzani. Sasa niwaombe tushikane mkono kwenye hili. Kiukweli, mfanyabiashara yoyote anayepitisha bandari ya Dar es Salaam, tumetoka juzi kumaliza mgogoro wa Kariakoo. Ukiwauliza wafanyabiashara walioko Kariakoo wanaoishi kwenye maisha ya kusafirisha mizigo kwamba tunaleta mwekezaji ambaye mizigo yangu ikiingia leo saa 4 mpaka kesho saa 4 kontena liko ndani, sidhani kama kuna mtu atapinga. Lakini kuna wenzetu pia wanaopiga kelele, baadhi yao wameishi huko nje, hata hawajaishi, lakini wanaenda. Watuambie bandari za wenzetu wanazozitegemea kiuchumi walinganishe na bandari ya Dar es Salaam. Hii sio sawa. Nadhani tusijifungie, tusikae ndani. Ndio maana tunaenda kwenye sayansi na teknolojia. Tusijifungie. Mtu kama hutembei, unaweza ukaona Dodoma hapa ndo kama Marekani. Ukawa unaambia Dodoma ni pazuri dunia nzima, lakini siku ukiteremka Marekani utaona kabisa kwamba wewe unaishi vichakani. Bandari ni lango kuu la uchumi. Tena mimi ungeniuliza kama Msukuma ambaye mimi na struggle kupata hela yangu kwa jasho, nilitamani tukimaliza bandari twende na airport. Wenzetu wa Dubai wanategemea malango mawili tu. Malango matatu, lango la utalii ambalo linakuja na meli kubwa na wazungu watalii, lakini bandari na airport. Sisi mpaka leo airport magodown yanakaa tu, hakuna mtu anatamani kwa sababu ya mifumo mibovu iliyoko pale bandari nani airport. Natamani hata rais aende mbele zaidi ili tuone faida ya bandari na airport. Tunahitaji pia kutafuta watu wenye uwezo wa kuendesha airport yetu. Si jambo geni. Wale wanaojua biashara za mahoteli makubwa kama kina Hyatt, kina nani, kina Hyatt, kina nani, hawa watu wote wanaendesha management peke yake. Jengo linakuwa la watu wengine, wao wanasimamia utaratibu. Ndio sasa tunakoelekea na serikali ya awamu ya sita. Ukilinganisha bandari ya Dar es Salaam kwa sasa, tunatoa kontena 750, 750,000 mpaka 850,000 kwa mwaka mzima. Ukienda jirani tu Mombasa hapa, mimi mwenyewe natumia bandari ya Mombasa kwa sababu ya ukiritimba ulioko hapa, wako milioni 1 na kitu. Ukienda Beira wako 200,000 na kitu. Hii yote ni mizigo yetu. Hebu jiulize, mtu anachukuaje mzigo Mombasa Halafu apite Uganda ndo aje Burundi au aende Uganda. Ni safari ndefu. Tutakapoboresha hii bandari, Tanzania wasubiri, tutakuja kuulizana, Mungu atupe uhai. Hawa wanaopiga kelele ni chuki tu, mimi naamini. Kama tuna lengo zuri la kuisaidia nchi yetu, huu ndo wakati mwafaka wa kutoka hatua tuliyokuwa nayo kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini hili la swala la miundombinu, ukienda pale bandarini, bahati nzuri sisi tunapitisha mizigo muda mrefu pale. Tixi alikaa miaka 7 akitumia miundombinu mibovu ya kwetu tuliyokuwa nayo ya TPA. Toka amekaa pale miaka 30 ni mashine 7 peke yake. Marehemu Magufuli pamoja na kutumia nguvu zake zote alinunua mashine 2 peke yake. Sasa tunahitaji kwenda kwenye bandari. Labda mimi ni shauri serikali ingechukua waandishi wa habari wa kutosha, bwana kupeleka wawili watatu. Serikali sio maskini, ichukue waandishi wa habari hata 100 mikoa tofauti tofauti. Hatuna tatizo kwa sababu tunalenga kuzalisha. Iwapeleke mkaone. Na mimi nina picha hapa, mimi nilikuwepo bandari nzima, mtu anashusha meli 15 kwa wakati mmoja, binti mmoja tu, ni kompyuta inatembea tu hapa. Sasa wewe bado unachora na karatasi. Tunatoka kwenye analog kwenda kwenye digital. Kweli watu mnapiga tunapiga kelele. Leo hapa tunaona na kamera zenu hapa, sio zile za kizamani. Lazima tubadilike. Hivi nani anayeweza kuja kusubiri storage ya container linakaa wiki 2? Ukienda pale Ocean Road ukiangalia kule unakuta meli kama 10 20 zimekaa kusubiri. Milango imejaa. Tunashusha container 750,000, tunaenda kushusha. Jamani wa Tanzania, tunahitaji kuwa pia na akili za kufikiria. Na Watanzania wenzangu wenye elimu ya kawaida ambao ndio tunamiliki uchumi wa Tanzania. Uchumi wa Tanzania humilikiwi na watu wenye digrii wanaotusumbua mitandaoni. Nazungumza kwa uwazi. Uchumi wa Tanzania tunamiliki sisi wenye elimu za kawaida. Hili swala inabidi tuwe makini sana, kwa sababu sisi ndo tunapata adha. Najua kuna maneno watu wameaminishwa kwamba bandari inauzwa miaka 100. Lakini ukimuuliza mtu aliyerusha kwamba hiyo miaka 100 imeandikwa kwenye mkataba gani? Mimi nalo azimio la bunge hapa. Nalisoma leo siku ya tatu, sijaona sehemu iliyoandikwa miaka 100. Tena limeandikwa Kiswahili, nisije nikasema labda Kizungu nasumbuka. Liko Kiswahili. Sijaona miaka 100 iliyoandikwa kwenye bandari. Sasa imetengenezwa propaganda, imesambaa nchi nzima. Na mimi niwashauri vyombo vya ulinzi na usalama, tumekuwa wapole sana serikali. Hatuwezi kwenda kwa staili. Mtu anaamua kutengeneza uongo, anatengeneza taharuki, hakuna hatua yote inachukuliwa, tunakutana naye tu anakatisha mitaani. Kweli? Hata akaulizwe tu basi kwamba hili swala mwenzetu umelitoa wapi? Tunamwangalia tu, baadaye atakuja makubwa kuliko haya, tutaanza kusumbuka nayo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania, hasa tunaomiliki uchumi wa bongo wa Tanzania, hili swala ni tunataka kushindana na watu wenye digrii ambao kimsingi wameferi. Sisi ndo tunaopata adha pale bandarini. Kwa hiyo tuwe macho, lakini pia tuunge mkono jitihada za serikali. Najua watu wameenda mbali, wanasema tuanze na wabunge. Mimi niko tayari kwa sababu nishajitoa. Nikasema mimi nilienda wala siogopi. Nilienda kwa kanuni za kibunge na nimejifunza. Sasa kama watu 580,000 wamenichagua na mimi nakuja naaminiwa na bunge kwenda kuwawakilisha wanajimbo langu na Watanzania wengine, kuna ubaya gani? Hata wao wengine wanaopiga kelele tulikuwa nao bungeni humu ndani miaka 10 iliyopita, tumepitisha maazimio tukiwa nao. Wengine wamepitisha hata hiyo ya tiksi, wapo pengine wao walikula ganji, sasa wanadhani watu wote walioko humu ndani tunaishi kwa ganji. Hapana, sisi ni elimu ya kawaida tunaoamini katika kusaka haki na katika kusaka uchumi ambao una historia. Hata mtu yoyote akija kuniuliza hapa, faili ziko hapa, wala sichukui dakika 10. Nimenunuaje gari, ninaishije, nimejengaje? Achana na kukaa mitandaoni, tafuta hela, maisha yako mtaani, acha mambo ya kukaa kuandika wenzio ovyo ovyo. Na hii nyingine, tunaenda kuongeza swala la makusanyo. Watu wanapotosha bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam haitaingiliwa na mkataba huu kwenye ukusanyaji wa kodi upande wa TRA. Narudia tena, haitaingiliwa popote kwenye ukusanyaji wa kodi upande wa TRA. Na sisi tutapata nusu ya kile atakachokikusanya upande wa bandari. Kwa hiyo linahitaji tupeane muda.
Serikali imefanya kazi yake na kwanza imetuheshimisha. Mikataba yote toka nimekuwa bungeni, hakuna mikataba ambayo tumeletewa bungeni. Hili ni azimio ambalo liko kikatiba, ibara ya 63. Sisi tutasoma, baadaye tutajadili, tutarudishia wenzetu wa serikali. Kazi yetu kama wabunge ni kuja kusimama sasa pale ambapo watafeli kwenye utekelezaji wa uendeshaji wa bandari yetu. Hatujaanza leo, tumesumbuka na watu wa madini kurekebisha maslahi ya nchi. Hakuna mkataba utakaofungwa hauna kipengele cha kutokea. Huu utakuwa ni mkataba gani? Hata wa upangishaji una kipengele, mtu mkishindana kuna kitu unakuwa na mlango wa kutokea. Sasa nije kwenye mambo ambayo nimeona wamepotosha sana, ikanilazimu siku mbili na mimi nipitie nione. Kwa mfano wanasema kuhusu ujio wa DP World kwamba DP World ni kampuni maskini. Ukisoma mitandaoni, ukiangalia Marekani ambayo ndio nchi tajiri, ukiangalia Uingereza, ukiangalia China, ukiangalia Hong Kong, ukiangalia Canada, huko wanakokaa wanaotupigia kelele, huyu mtu anafanya kazi kule. Ukiangalia nchi za Afrika, tuna Rwanda, tuna Angola. Sasa sisi tunakuaje yani na utata wa tunapata mtu anayekuja kuendeleza nchi yetu, halafu watu wengine wanasimama kuponda. Mimi nadhani tupeane nafasi ili serikali iweze kufanya kazi yake. Wanasema hakuna mkataba wowote wa ukodishaji bandari ya Dar es Salaam ambao umesainiwa hadi sasa. Yaani mtu anasimama anasema serikali imekodisha bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 100. Na nimesema toka mwanzo kwamba mpaka sasa hakuna mkataba wa ukodishaji. Tunachokifanya hapa kama bunge ni kupitisha maazimio ya nchi na nchi, makubaliano ya ufanyaji wa biashara. Wanasema kampuni ya DP World haina uwezo kama nilivyozungumza. Inakuwaje ifanye kwenye mataifa yaliyoendelea halafu ije ikose uwezo kwenye nchi ya Tanzania? Hizi ni propaganda ambazo kimsingi sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunahitaji kuzipinga kwa nguvu. Tukiacha hili swala likaendelea, tutakuja kuonekana kweli sisi ni vilaza, lakini kwa sababu sisi tuko ndani ya serikali, tutaendelea kuishauri serikali. Uongo mwingine wanasema hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kubinafsisha bandari. Jamani, nimezungumza hapa, mmenisikia. Miaka 30 iliyopita bandari ilikuwa inaendeshwa na tiksi. Sasa sijui kwa sababu Mama Samia ni mpole hata sielewi. Lakini waombe tu wa Tanzania, hebu tuachane na hizi propaganda. Tumpe nafasi Mama Samia na rais wetu afanye kazi ya kuiendeleza bandari yetu. Ukiangalia kwenye hili azimio, mimi naangalia sana upande wa maslahi. Nasema sisi kabla ya kubinafsisha tulikuwa tuna shehena ya tani milioni 18. Tunakoelekea tunaenda kwenye tani milioni 47 mpaka 56. Haya ni mapinduzi makubwa sana, tunatakiwa kuiunga mkono serikali. Lakini kuongezeka kwa mapato kutoka bilioni 7 mpaka bilioni 38. Hii ni karibia mara 4 ya bajeti ambayo tulikuwa tuna budget kupitia bandari yetu. Kulinda ajira zilizokuwepo, ajira 28,000 mpaka ajira 171,000 mpaka 128,000. Jamani, mimi nadhani mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe. Na watu wasizani rais anaweza kuwa anaamua peke yake. Hii ni taasisi. Na sisi kama bunge hatuwezi kukubaliana na vitu ambavyo ni vya hovyo. Niwaombe Watanzania wenzangu tuvumilie, serikali ikamilishe mchakato, wabunge wao tuko makini. Tutakachokuja kudili nacho sisi ni utendaji kazi wa maazimio tuliyoyapitisha kwenye bunge letu. Tuna CAG, tuna kila kitu, tutakuja kuviona huko mbele. La mwisho, naona nimetuhumiwa na mimi ni mmoja wa watu wanasema nimehongwa gari. Mimi gari yangu sijanunua kwa kona kona, wala sikutumia hata exemption. Nimelipa ushuru milioni 130. Ningetaka kutumia exemption ningelipa milioni 45. Nimelipa cash ili walimu wapate mishahara.
Sijakwepa mimi, sina mbambamba, imenyoka wima kama rula. Kwa hiyo mtu yeyote akitaka kujaji anaweza kuja, na hapa ndani mkipata nafasi, mimi na ambulance 10 ziko humu ndani ambazo naenda kutoa bure, ni mali yangu nimenunua, naenda kutoa bure, ziko humu ndani. Hizo ambulance zinazidi bilioni na kitu. Sasa na zenyewe nimehongwa na nani? Hapa tulipo, hii ni asset ya kwangu, ninayo kabla ya DP World. Lakini pia mimi nina V8 zaidi ya 2 na zote nanunua dukani. Sasa huyu DP World aliyekuja kununulia mimi gari, hapana, mimi sitaogopa kusemwa wala sitaogopa kusema ukweli, kwa sababu ninachokisema nimekiona kama mbunge. Na mimi ni mwakilishi, na mimi sikuli hayo makona kona unayoniwekea mdomoni, sikuli. Mimi naridhika, mimi mtu wa darasa la 7 nalipwa hela yangu nzuri ya bunge, wala sina shida ya mtu kuja kununua akili yangu. Na Watanzania wataona, na niombe serikali ipeleke waandishi angalau bandari 3 tu. Serikali haiwezi kushindwa kulipia waandishi 100. Halafu hata mkirusha live kule, Watanzania waone, tulinganisha na tulivyo na tunakotaka kwenda sasa. Halafu nadhani hii mitandao itajifuta yenyewe. Niwaombe serikali, kama mliweza kutupeleka wabunge zaidi ya 60, mkichukua waandishi 100 mikoa tofauti tofauti, nadhani itakuwa nzuri zaidi. Tutakuwa tumejenga uelewa pamoja, kwa sababu waandishi na bunge wote tunajenga nyumba moja. Kwa ni vizuri mkaenda mkajifunza, ili haya maneno yanayozungumzwa mpambane nayo huko huko mitandaoni kabla hata hatujaingia kwenye kuchanganya kati ya wabunge au na serikali. Naombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, nitaka nizungumze hayo, na mimi kama mbunge nataka kuwaeleza Watanzania, kila swala zuri Tanzania lazima tuanze na kelele. Lakini tukitaka kwenda mbele, tuwape serikali muda ili waweze kufanya kazi, baadaye sisi tuje kupata maendeleo. Nawashukuru sana.